Unajua Diamond tafsiri yake ni almasi. Diamond kajiita kwa Kiingereza. Mimi ni almasi ambayo ndio hiyo hiyo Diamond. Collaboration yetu imeleta matokeo. Nafikiri mmeona. Nimeona jinsi nilivyoua kwenye Ololufe Mi, na hii ni kwa sababu ni almasi kwa almasi zimekutana, na huenda ukawa ni mwanzo wa kazi kubwa nyingi zinazokuja, kwa sababu jamaa ali appreciate wakati tunashuti ile video. Lakini Jux pia ameniambia mzee uko vizuri sana sana. Kwa kifupi walinipenda. Yeah. Kwa sababu walipelekewa picha ya wazee kibao.
We
Kwa hiyo ikabidi wanichague mimi. Kwa hiyo the way mimi mwenyewe ninavyojiweka, nafikiri soko linanitamani kila upande, Bongo Flava na Bongo Movie.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
unaigiza, lakini pia sasa hivi tunakuona unajichanganya sana. Unaingia sometime kwenye muziki wa Bongo Flava kama hivyo tumekuona kwa Jux na Diamond Platnumz. Tuambie, imekuwaje umeingia kwenye muziki huku upo kwenye kuigiza?
Mimi nimeanza mwaka 2014 na Lady Jaydee.
Jide.
Na kuwaje uwe historia kabla siku zako hazijafika. Ushaisikia wimbo?
Yeah.
Nimecheza kama king, video king mwanzo mwisho. Lakini pia nimecheza na Barnaba, nimecheza na Juma Nature pamoja na Feruzi, wimbo wao mmoja wa zamani ulihit sana lakini haukuwa na video, nimefanya nao juzi. Lakini kijibu swali lako kwamba naonekana sana kwenye video, watu wanashindwa kujua kwamba movie, kiwanda cha Bongo Flava na Bongo Movie ni mapacha. Ni kiwanda kimoja, tunahusiana yani kwa namna zote. Ndio maana sisi tunashiriki kwenye video zao, na ndio maana na wenyewe wanamuziki wa Bongo Flava unaona kwenye tamthilia zetu, unaona kwenye movie zetu. Si unaona? Au waoni?
Nawaona.
Kwa hiyo ni kiwanda kimoja.
Naona kina Nandy wapo Huba huko.
Wote unaweza kuwataja wote, kina Diva, kina Quick Clark, kina Barnaba. Yaani msanii wote unayemjua wewe wa Bongo Flava wako kwenye movie, wako kwenye series. Kwa hiyo kiwanda kimoja. Ukiniona kwenye video ya mwanamuziki, chukulia tu kwamba niko kwa pacha wangu. Yeah.
Sawa. Wewe ni Almas. Ukienda kwa Diamond Platnumz vitu vyote ni vya thamani kubwa sana. Kuna kitu napata hapo
Unajua Diamond tafsiri yake ni almasi. Diamond kajiita kwa Kiingereza. Mimi ni almasi ambayo ndio hiyo hiyo Diamond. Collaboration yetu imeleta matokeo. Nafikiri mmeona. Nimeona jinsi nilivyoua kwenye Ololufe Mi, na hii ni kwa sababu ni almasi kwa almasi zimekutana, na huenda ukawa ni mwanzo wa kazi kubwa nyingi zinazokuja, kwa sababu jamaa ali appreciate wakati tunashuti ile video.
kati ya Diamond na Jux, yupi alikuwa wa kwanza kukwambia neno lolote mkiwa location?
Diamond aliniambia mzee, hii project za kupeleka mbali kwa sababu sorry, kwa sababu hii project ni international na kwa sababu tumecheza katika mila na desturi za Kinigeria, kwa sababu ya mke wa Jux ni Mnigeria. Kwa hiyo akaniambia mzee atakupeleka mbali. Akasema lakini uko vizuri. Lakini Jux pia ameniambia mzee uko vizuri sana sana. Kwa kifupi walinipenda. Yeah. Kwa sababu walipelekewa picha ya wazee kibao.
We
Kwa hiyo ikabidi wanichague mimi. Kwa hiyo the way mimi mwenyewe ninavyojiweka, nafikiri soko linanitamani kila upande, Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa hiyo ndio maana utaendelea kuniona na utaniona kwenye ma Netflix. Hivi December hii kuna project kubwa ya miaka miwili naiendea Netflix, kama main character kwa miaka miwili. Kwa hiyo nimeingia duniani, lakini pia niko kwenye Showmax. Kama umepakua app ya Showmax utaniona kwenye tamthilia moja inaitwa Jivu, imeanza kuruka tarehe 6 juzi hapa, na tumetoka kuizindua Mlimani City siku 3 zilizopita na kutambulisha uwepo wa Showmax katika kiwanda chetu. Kwa hiyo sasa hivi niko international zaidi kwenye my international platform.
umeonekana kama hivyo kwenye ngoma ya Jux na Diamond Platnumz, namna ulivyoua mle ndani, ngoma lilivyotoka,
Niliona nimeua, alafu mimi sishangai sana, wanaoshangaa ni mashabiki zangu. Mimi kwa sababu najijua kwamba I'm the baddest dad in town, you know what I'm saying?
baddest daddy.
Yeah, kwa hiyo mimi nilijua nimeua kwa sababu hata kina Diamond tukiwa location tunashoot waliniambia.
Na hata watu wote walio, tulikuwa kama watu 150, watu da, mzee umeua, mzee umeua.
Location?
Watu kama 150, kwani ile silikuwa harusi bro? Si unaona watu nyomi kama watu 150 na wote tumevishwa.
Yeah.
Hakuna mtu aliyekuja na nguo yake.
Wote mlivishwa.
Nguo uliokuja nayo unaivua pale, unavishwa na madesigner wako pale wa kike na wa kiume. Hatari. Hatari. Kuna designer mkuu alikuwa anaitwa Noel kama unamjua, ambaye mara nyingi huwa anamdesign Mondi.
Yule jamaa. Yeah.
Ndio alikuwa designer mkuu na ndio alioni design mimi vile ulivyoniona kwenye Ololufemi.
Kwamba Almasi piga hivi.
Almasi. Piga hivi kwa sababu wewe ni mfalme na wanao ni watoto wa mfalme. So unaona Diamond nao alivaa kifalme. Kwa hiyo ilikuwa combination ya aina yake kwa kweli, tuliua na wananchi wana enjoy. Yeah.
Sawa. Kuna ile chemistry fulani hivi. Ukimwangalia Jux lakini pia na Diamond Platnumz, washikaji hawa wakikutana kwenye ngoma huwa wanaua sana.
Sana.
Jamaa wana nini cha ziada hawa?
Sana I say mimi mwenyewe huwa na enjoy. Kwa mfano ule wimbo wao wa kuenjoy ule.
Enjoy.
Enjoy. Noma sana waliua, alafu wimbo umetembea kinoma sana. Na hata huu wimbo umetembea kishenzi na huko international, unapigwa kwenye TV station mbalimbali duniani huko. Kwa hivyo wale jamaa nafikiri wametambua kwamba wana chemistry na ndio maana unawakuta wakifanya kazi wanaua. Diamond ameshafanya kazi na wasanii kibao wa ndani, lakini hakuna video ambayo wameshawahi kuua kama vile akifanya na Jux. Kwa hiyo wale jamaa wana chemistry. Yeah.
Lakini pia hata Jux, ukiangalia Jux muda mwingi mashabiki wanasema kwamba Jux upepo wake upo kwa Diamond Platnumz.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu wakifanya pamoja wanaua na wanaelewana sana, wako kirafiki. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna mavazi fulani hivi Diamond na Jux alivaa, wale washikaji wanangu kama wa mbele hivi. Yeah, zile suti.
Zile suti kama wako kwenye garden. Tulikuwa nani pale, tulikuwa kwenye viwanja vya gofu Lugalo, Mikocheni pale. Pale Diamond alikuwa anamshauri Jux aheshimu moyo wake unavyomshauri, kwa sababu Jux, mimi unajua issue ile story iko hivi. Wale ni watoto wangu afu mimi ni mfalme. Chini yangu kuna wafalme wengine wadogo wadogo. Nikatoa maelekezo walete warembo kutoka kwenye eneo letu. Ana enjoy show. Unaona eh? Nikamwambia wale mafalme ambao wako chini yangu walete warembo kutoka kwenye vijiji vyao. Wakaleta warembo ndio wale walipangwa pale. Wakawa wanapita mmoja mmoja, namuuliza Diamond vipi? Ana hapana. Vipi huyu? Mpaka baadaye akaruka na ausigeli wangu. Na ndo akawa mke wake. Tulikuwa tunaonyesha power ya mapenzi. Na Jux akaona mzee ameyeyushwa, ikabidi akimbie nyumbani. Yaani mtoto wa mfalme anakimbia, baadaye anaenda kufanya kazi kwenye grocery, ulimuona? Nikatuma walinzi wakaenda kumkamata wakamrudisha. Kwa hiyo zile pale Diamond alikuwa anamshauri Diamond, bwana anamshauri Jux, bwana wewe heshimu moyo wako, unasema nini? Kwa hiyo akamruhusu ndugu yake aondoke. Ya, lakini baadaye nikaja nikawaozesha kwa siku moja, ndio ile harusi.
Uliwaozesha siku moja.
Nikaheshimu mawazo yao.
Jamaa wana idea nzuri sana. Mzee wangu, kumekuwa na hii tabia ya kunyimana madili. Watu wanakutafuta Almasi ushiriki kwenye kazi fulani, lakini kuna watu ambao wanasema bwana, huyu mwamba alishapotea huyu, ni vyema asionekane kabisa kwenye hiyo kazi, mtakuwa mmejichanganya. Hii kwako ikoje?
Hiyo umenikumbusha mwaka 2020. Hilo swali lako limenikumbusha mwaka 2020. Oya vipi? Hamna noma. Naona mwaka 2020 kuna deal ilitoka Kenya.
Dili hilo.
Aha, kuna hilo deal ilikuwa kuwatembeza watu kwenye mbuga za wanyama kwa kutumia helikopta. Yaani ilikuwa kama tangazo kwamba tuna uwezo wa kuwatembeza watalii kwenye mbuga zetu kwa kutumia helikopta. Jamaa akaja na milioni 25. Wanamlenga Dr. Almasi kutoka Kenya. Siwajui hawanijui, lakini wamenidig. Wakanifuatilia, wakaona huyu jamaa ndo mtu ambaye anaweza akapeleka hii message vizuri kwa raia. Walipokuja hapa wakakutana na vingunge wale ambao wako kwenye game siku nyingi. Kwenye hiyo kamati ndogo wakaniua. Mzee msumbufu sana. Wakenya wanasema si tunamtaka yeye pamoja na usumbufu wake, si tutajua usumbufu wake ni nini, afu tutajua namna ya kumweka sawa, mradi tu acheze hii project. Sisi tunawaambieni mtakuja kutukumbuka, huyu mzee anasumbua ile kishenzi, kwanza hatuna namba yake, sijui na nini na nini, mzee mkorofi, maneno mengi. Wakaniua kadiri walivyoweza. Lakini huwezi kuamini, kwenye watu wanaokuchukia yuko anayekupenda. Basi director wa ile project ndo kaniletea hiyo issue. Ananiambia mzee, da watu fulani usikae nao karibu.
Yaani wanaweza hata wakakuua kwa sababu wamekunyima utajiri mkubwa sana. Milioni 25 kibongobongo ni hela ndefu babake. Kwa wale jamaa wa Kenya wakasema basi tutafutieni mtu ambaye anaweza akafaa kuliko Dr. Almasi. Wakamchukua mtu, sitaki kumtaja. Wakampa milioni zote 25. Katika milioni 25 ikabidi atoe milioni 10 kwa waliompigania. Yeye akabakiwa na 15. Kwa hizo za kuuana kwenye game zipo sana.
Pole sana.
Hamna, ingekuwa yangu Mungu angetaka ingekuja. Mungu hakutaka. Mimi namwamini sana Mungu wangu.
Yule ambaye alipewa dili ambalo ulitakiwa upewe wewe, sasa hivi ana maendeleo makubwa.
Mimi namuona kwenye TV kama yeye anavyoniona kwenye TV. Sasa kama ana maendeleo anajua yeye na mke wake na watoto wake. That's none of my business.
Figisu hivi zinakuumiza kiasi gani?
Kibinadamu inaumiza, lakini mwisho wa siku unamwambia tu Mungu, wewe ndio unaijua, wewe ndio umenipa kipaji hiki ambacho watu wanakipiga vita, na wewe ulisema vita vya nyama na damu sio kazi yetu, ni kazi yako wewe, umesema utatupambania. Kwa mimi naambia pambana na maadui zangu Mungu. Hivyo hivyo yani.
Instagram jina gani mzee wangu?
Dr. Almasi.
Dr. Almas.
DR nukta Almasi ya ALMASI yenye nukta juu.
Dr.
Almasi.
Almas.
Yeah.
Sawa.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.